Haya, tukae ndugu zangu. Katoro mpo? Katoro mpo? Katoro peoples! Hakuna kulala mpaka kieleweke. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama Zanzibar, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, viongozi wote na wananchi, leo ni siku ya furaha. Uongo kweli? Baada ya siku 310 tumerudi tena kuzungumza na nyinyi. Sasa katibu mkuu, mimi huu ni uwanja wa nyumbani hapa. Mara ya kwanza tulikuja hapa mwaka 2009, uongo kweli? Tulikuja kumnadi Phineas Magesa baada ya by-election ya Tarime ambayo mimi nilichaguliwa kuwa diwani wa kata ya Tarime mjini kuziba nafasi ya marehemu Chacha Wangwe. Alikufa hapa mbunge wa zamani wa jimbo hili anaitwa Kabuzi Rwiromba. Uongo kweli? Na tulikuja hapa, tulikaa pale karibu na ile jengo lile. Wakati huo hakukuwa na gorofa hata moja Katoro hapa, kilikuwa kijiji. Na tulikaa hapa kwa mwezi mzima, na ninaamini mpaka kesho kwamba Magesa Phineas alishinda ubunge hapa, lakini kwa sababu zile zile za wizi wa uchaguzi, za uharibifu na kutokuheshimu kauli za wananchi, hatukufanikiwa kutangazwa. Baada ya hapo mimi nimekuwa narudi hapa Katoro mara nyingi, na mara ya mwisho nilifanya mkutano hapa wa No Reforms No Election, na ulikuwa mtiti kama huu. Sasa leo si mmezidi kidogo, leo mmetisha zaidi, piga makofi. Sasa hakuna kitu CCM wanaogopa kama nyie kujitokeza kwa wingi namna hii, kwa sababu haya sio mapenzi kama alivyokuwa anasema Lowassa, haya ni mahaba. Chama ambacho wamekuwa wakikifungia, wakikitengenezea vikao, tukipiga kipyenga hakuna pa kudondosha pini, sio? Sasa walimkamata Mheshimiwa Tundu Lissu, wakaamini kwamba baada ya kumshikilia Tundu Lissu chama kitakufa, na walisema kabisa. Leo ni siku 400 na kadhaa, chama kimekufa au kinazidi kuwa na nguvu zaidi? Wakatuondoa kwenye uchaguzi. Hapa tulipo hatuna diwani hata mmoja, hatuna mbunge hata mmoja, lakini sisi tuna wananchi, tuna nyie. Wagiriki wanasema vox populi vox mei, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sisi tuna sauti ya Mungu. Sasa wao wana wabunge wote wa mchongo, wana rais ambaye hajachaguliwa, ni rais haramu, lakini wakitaka kuitisha mkutano hata walau wapate robo kama hii, shule zinafungwa, masoko yanafungwa, watu wanasombwa kutoka si Mpanda, si wapi, si wapi. Lakini sisi hii ni Katoro peke yake. Uongo kweli? Sasa waandishi wa habari mpande hapo, wanamstaka kutuletea maneno baadaye, msije mkasema oh, kwa sababu niliona wanatuma message kwamba Chadema wametishia wafanyabiashara, wamefunga maduka eti ndio wamekuja kwenye mkutano. Wewe si nani? Askari si mko hapa? Kuna mtu tumemtisha? Hata wewe umeona wamekuja wenyewe. Uongo kweli?
Sasa ndugu zangu wa Tanzania wa Katoro, nataka niseme mambo kama manne ya msingi sana. Jambo la kwanza amelizungumza katibu mkuu kwa kirefu sana. Tunajua na nyie mnajua kwamba Lissu sio mhaini. Mnajua na sisi tunajua kwamba chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo hakiamini kupata madaraka kwa njia yoyote ya mkato. Tunaamini kupata madaraka na tunayahitaji, kwa sababu kuna wakati wanakuwa wanasema oh, wanataka madaraka, kumbe hapa tunafanya nini? Tunaimba kwaya hapa? Ndio, tunataka madaraka. Oh, wana uchu wa madaraka. Sasa yani CCM wanasema sisi tuna uchu wa madaraka. CCM wako madarakani tangu mwaka 61, miaka 65 wameshindwa kila kitu. Hata wewe nikikuuliza ni kitu gani kimoja wamefanikiwa? Kimoja tu, kimoja. Ni shule, ni barabara, ni maji, ni umeme, ni hospitali. Hakuna hata jambo moja wamefanikiwa tangu mwaka 65, na wananchi wamewakataa. Hao wanaosema hawana uchu wa madaraka wameua maelfu ya Watanzania ili wajitangaze. Sasa wao na sisi nani ana uchu wa madaraka? Wao na sisi nani ana uchu wa madaraka? Walisema Chadema isipoingia kwenye uchaguzi itakufa. Imekufa au inaendelea? Na nitumie nafasi hii, katibu mkuu, kusema jambo moja. Ni kweli alichosema katibu mkuu kwamba msajili wa vyama ametuandikia barua na ni diversion, anataka tuache kuzungumza mambo ya mauaji na ujinga unaoendelea, wizi kwenye nchi hii, deni la taifa, maisha magumu, kukosekana kwa ajira na kuwapa Watanzania matumaini ya kuendelea mbele. Tuanze kumzungumzia yeye. Sisi tumekataa, hatutamzungumzia msajili, afanye anachotaka. Na kama tulivyoonya kwenye no reforms no election, msajili acha kuchezea utulivu wa nchi hii. Ukicheza na Chadema, ukicheza na Chadema, jaribu uone. Watanzania hawatakubali chama chao ambacho ni tumaini pekee ambalo wakiliona anajua mtoto wangu pengine kesho atapata ajira. Chama chao ambacho anajua kikiingia madarakani kitawarudishia madini mikononi mwao wachimbe. Chama chao ambacho anajua kesho kutwa kikiingia madarakani kitawapa ardhi ya kulima. Chama chao ambacho kitawapa matibabu. Watanzania hawako tayari kuona msajili unakichezea, watakuletea baraa ambayo hujawahi kuona. Sasa pia chama sio karatasi, chama ni watu, chama ni imani. ANC ya Afrika Kusini ilifutwa na makaburu kwa miaka 30. Ilikufa. Ilikufa ANC. Si iliingia madarakani. Chadema ni watu, na nyie ndio Chadema wenyewe, nyie ndio Chadema. Sema sisi ndio Chadema. Sisi ndio Chadema. Hebu nyosha mkono msajili aone Chadema ni wapi hapa. Hilo la kwanza. Hilo tumeliacha na hatutalizungumza tena. Tumemwachia yeye afanye anachotaka. Mwaka jana tulipochaguliwa, tuliweka msimamo hadharani kupitia mkutano mkuu na tukautangaza. Tukasema tuko tayari kuona kwanza mabadiliko ya sheria za nchi hii yanafanyika Ili tuingie kwenye uchaguzi ambao meza inalingana. Kwa miaka yote tumeenda kwenye uchaguzi kama mechi ya Simba na Yanga nilivyowatolea maelezo hapa, alafu refa anatoka upande mmoja. Tukasema sisi hatutakubali. Mwenyekiti wetu akatuongoza baada ya kuchaguliwa mwaka jana. Katika harakati za kumnyamazisha wakamkamata tarehe 9 mwezi wa 4 wakamweka ndani. Tukaenda nchi nzima, tulienda kuzuiliwa, tuko Tabora, tuko na katibu mkuu, tuko na kina Lema na wengine wote hao, tukisema no reforms no election, na tukaonya. Bahati mbaya nchi hii mtu anakuambia hapo kuna shimo utadumbukia, na chawa anakuambia kwamba endelea tu, hiyo barabara inanyoka, alafu ukiingia shimoni unataka eti umshughulikie yule aliyekuonya. Hivi kati ya yule aliyekupa onyo na chawa, nani anapaswa kushughulikia kwa yale yaliyojitokeza? Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu, na kwenye nchi hii mkuu ni Chadema. Kama tunavyoendelea kuonya tena kwamba kuna crisis, kama hawa watu hawatabadilika. Mimi nimeambiwa tangu majuzi kwamba na wewe wanataka wakukamate wakubambikie kesi ya uhaini. Nataka nimwambie Samia, niko tayari, sitakimbia nchi yangu. Hakuna siku hata moja nitakimbia nchi yangu, haipo, kwa sababu mimi naamini katika demokrasia, hoja, mpira uchezwe mezani. Kama hamkujifunza kwa yale mliyoyafanya tarehe 29, inaonekana bado mna kiu ya kuumiza Watanzania. Na mimi nawaomba wananchi, sisi hatuna polisi, sisi hatuna jeshi, sisi nguvu yenu ni nyie, nguvu yetu ni nyie. Kama tusingekuwa na nyie, pengine mimi ningeambiwa nikimbie, lakini kwa sababu yenu najua hamtakubali tuendelee kuonewa. Ndio maana nimekuja kwenu kujitokeza kuzungumza na nyinyi. Nchi hii iko mahali pabaya, ndugu zangu. Wamekwenda kwenye kitu kinachoitwa uchaguzi. Wameua watu, maelfu ya watu. CNN inasema kuna makaburi ya halaiki za watu. Ripoti ya CNN, bajeti yake kwenye taarifa za kiuchunguzi ni zaidi ya bajeti 10 za Tanzania. Wanatumia satellite na equipment za kisasa zaidi. Wamesema kuna makaburi ya halaiki ya watu. Kwa sababu ya negligence wameingiza nchi yetu kwenye doa, wameua watu kwa sababu tuliwaonya hawakusikia. Badala ya watu kurudi nyuma, kuretreat na kuona tumefanya kosa na kusema tumekosea na kusema Watanzania poleni, njooni tukae tuyamalize, bado wanataka kuendeleza mambo yale yale. Wazungu wanasema speed is useless when you are lost. Yaani speed haina maana kama umepotea njia. Yaani wewe unatakiwa kwenda Geita. Barabara ya kwenda Geita wote tunaijua ni hii hapa. Wewe umeelekea kwenda Chato, alafu unaongeza mwendo, unazidi kupotea zaidi. Uongo kweli? CCM, speed is useless when you are lost. Kuendelea kuongeza mwendo wakati mmepotea, mnakwenda shimoni, mnapeleka nchi hii shimoni. Mengi ikiwemo Ivory Coast iliyokuwa inaitwa the Geneva of Africa, nchi iliyokuwa na Liberia. Liberia ulikuwa unaenda Wale vijana, nilikuwa naongea na mzee Jenerali Ulimwengu, ananiambia amekwenda Liberia, ametumwa, I mean not Liberia, nchi gani ile? Nitaikumbuka. No, not in Algeria, nitaikumbuka. Amekwenda kule, unakwenda club. Kijana unakwenda club, unamwona binti yuko na mshikaji wake, unampenda, unamwambia yule mshikaji, bwana, unajua mimi ni mgeni hapa, nipe huyu dada niende naye, atarudi kesho. Anamwambia kwa sababu huyu ni mgeni anaenda, we nenda naye, kesho utarudi kwangu. Yaani huu ni mfano awkward kidogo, lakini inakuonesha jinsi ambavyo kulikuwa na upendo na amani kwenye nchi. Ulikuwa unaweka pesa nje, asubuhi unajikuta watu waliuana mpaka wakawa wanachinja nyama za watu wanakula. Tusiende huko. Na sisi tunawaonya CCM. Wamekwenda wameandaa ripoti ya Chande. Wameunda tume ya Chande. Kwanza sisi tulisema mapema kwamba mtuhumiwa hawezi kujichunguza mwenyewe. Wanaotuhumiwa kufanya mauaji ya watu kwa maelfu ni CCM na serikali yake. Uongo kweli? Alafu mwenyekiti wa CCM anaunda tume kuchunguza mauaji waliofanya wao. Tukasema hiyo haiwezekani. You cannot be a judge of your own cause. Tume yenyewe imechukua civil servant wa staff tupu, yaani watumishi wa umma wenye viapo wa staff. Moja, majaji wakuu wawili, Saidi Mwema aliyekuwa IGP. Hebu fikiria kwamba miongoni mwa vyombo vinavyotuhumiwa kufanya mauaji yale ni vyombo vya ulinzi na usalama, ambao na jeshi ni miongoni mwa vyombo vya ulinzi na usalama. Waziri wa ulinzi aliyekuwepo wakati mauaji yanatokea, na yeye ni mjumbe wa kuchunguza kilichotokea. Watanzania sio wajinga. Watanzania sio, tumekataa, tukakataa kwa niaba yenu. Sasa tume hiyo imeenda imekaa, imeandika ripoti, inasema kwamba watu walikuwa wanatekwa kwa sababu ya mapenzi, kwamba watu wanatekwa kwa sababu ya mapenzi na ushirikina, kwa sababu za kibiashara. Mzee Ali Mohamed Kibao aliyekuwa mkurugenzi wetu wa ulinzi, mtaalamu wa masuala ya hamasa, ameshushwa kwenye gari mchana kweupe, akaokotwa kesho yake, ameuawa vibaya, ametobolewa macho, amemwagiwa tindikali. Yalikuwa mapenzi gani yale? Humphrey Polepole, katibu mwenezi wa CCM, a vetted officer. Nikisema vetted officer, amekuwa balozi. Ukiwa balozi, unapoenda kwenye nchi, umeteuliwa balozi wa Tanzania Rwanda, unaenda pale kama rais, kwa niaba ya rais kuiwakilisha nchi yako. A vetted officer amechukuliwa Polepole. Sisi, mimi niko kwenye record, Rema yuko kwenye record, wengine wote. Na haya mambo ndugu zangu, hakuna unabii, tunayaona hivi na tunaonya kwamba tunaenda shimoni. Polepole alikuwa CCM wakati wa Magufuli, tunalalamikia utekwaji, yeye anasema unajua V8. Lakini sisi kama chama cha kisiasa msimamo wetu ni kwamba tufate sheria. Hata adui yetu tunayemchukia Hatutaki atekwe apotezwe, hatutaki auawe kinyama. Kama na makosa ashtakiwe kwenye mahakama. Watanzania, hebu fikiria hivi, wewe uende nyumbani kwako leo, baba yako achukuliwe, apotezwe, wiki, mwezi, miezi, mtu mzima, mwaka. Hebu fikiria hiyo anguish unayoweka familia. Hawajui walie msiba, hawajui wazike, hawajui wafanye nini. Na usifikirie hilo liko kwa polepole. Leo kwake, kesho kwa yule, kesho kutwa kwa yule, kesho kutwa kwangu. Alisema mchungaji Martin Niemöller kwamba wakati wa utawala wa udikteta wa Adolf Hitler kule Ujerumani, Adolf Hitler alianza kuua wa Jewish wa Israeli. Akasema mimi sio Mjewish, I was not a Jew, kwa hiyo sikupiga kelele. Akaja kwa trade unionist, vyama vya wafanyakazi, akasema mimi sio trade unionist, hakuongea. Akaja kwa wafanyabiashara, akasema mimi sio mfanyabiashara, kwa hiyo nikanyamaza. Akaenda kwa watumishi, alipogeuka kuanza kushughulika na viongozi wa dini, alipogeuka nyuma akajiona amebaki peke yake. Kwa hiyo nukuu ya Martin Niemöller ambayo na Wamarekani wameikopi, wanasema I am my brother's keeper, mimi ndio mlinzi wako, wewe ndio mlinzi wangu. Wamarekani wamekopi hiyo, wakiona mwenzao mmoja anaonewa, ni Marekani nzima imeonewa. Tukiona mwenzetu anatekwa Katoro, tukanyamaza. Ndio maana Wamarekani alipokufa George Floyd, nchi nzima iliingia kwenye matatizo. Ukiona Mawazo anauawa mbele yako ukasema mimi sio Mawazo, sio binamu yake, sio mjomba wake, hayanihusu, kesho atamuua mtoto wako. Miongoni mwa watu waliokuwa wanaishangilia uchaguzi huu tulipokuwa tunaonya, mimi nilikuwa ndani wakati wanafanya huo uchafuzi, ni mtu anaitwa Shehe Majini. Shehe nani anaitwa Shehe Sharifu Majini, naye naambiwa ni miongoni mwa watu ambao walikufa, waliuawa. Walikufa mpaka waandishi wa habari tuliokuwa tunawaambia pigeni kelele. Kwa hiyo Watanzania kokote mnakonisikiliza, injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Kitisho, ukiona hakuna haki popote, yaani ukiona hakuna haki Katoro, ujue ni tishio kukosekana kwa haki nchi nzima. Tusikubali haki kunyang'anywa, tusikubali wenzetu kuuawa kama kuku, tuseme imefika mwisho. Katoro sema mwisho. Chande anaongea uongo kuhusu vifo. Wamesema wenyewe kwamba waliouawa ni watu 518. Miongoni mwa maeneo ambayo watu waliuawa ni Katoro hapo. Uongo kweli? Hajaitaja Katoro kama maeneo ambayo watu waliuawa. Hajataja Geita, hajaitaja Sengerema, hajataja Tarime, hajataja sui kule Tunduma ambako pia watu waliuawa. Maana hiyo ripoti ni ya uongo. Ndio maana sisi msimamo wetu hatutatoa ushirikiano na hatukutoa ushirikiano kwa tume yoyote iliyoundwa na mtu ambaye anatakiwa kuchunguzwa. Tunataka tume huru ya kimataifa ambayo haina upendeleo ije kuchunguza kilichotokea Tanzania na tuchukulie hatua watu waliofanya haya mambo. Damu ya wenzetu, nataka niwahakikishie, hakuna siku Chadema itanyamazia uovu mkubwa uliotokea. Na nataka niwaambie ndugu zangu, huwezi kuua alafu mambo yakaisha. Kaini alipomuua ndugu yake Abeli, Mungu alimwambia mambo matatu.
Hautakuwa na amani. Hata ukilima hutapata mazao. Uongo kweli? Na jambo la tatu la mwisho, popote unapokwenda utawekewa alama. Hao watawala dhalimu wana amani hao? Wana amani hao? Nchi hii uchumi mmeona unavyoharibika. Yale mazao Mungu aliyosema hata ukilima hayatakuwa. Leo nchi iko kwenye crisis. Hali ya uchumi ni mbaya. Maisha yamekuwa magumu. Ripoti ya Chande ime uongo tu. Na juzi Chande anasema watu waliouawa wengine walilipwa mpaka milioni 5 kuandamana. Mtu wa Katoro hapa ambaye amenyang'anywa shimo ambalo alikuwa anakula, amekabidhiwa Mchina, alihitaji nani amlipe ili aandamane hapa Katoro? Si kama mnanielewa? Yaani mtu ambaye anajua hana maji, amesomesha mtoto wake hana ajira, na ajira hizo zinakosekana kwa sababu ya wizi wa rasilimali za umma, huyo mtu anahitaji kulipwa ili aandamane? Sasa Chande, mimi nakuuliza wewe mwenyewe umesema miongoni mwa watu waliouawa ni watoto wadogo wa miaka 5, wa miaka 6, wa miaka 9. Hebu tuambie Chande, hao watoto wadogo wa miaka 9, 10, nani aliwalipa ili waandamane? Waambie Watanzania, watoto wadogo nani aliyewalipa ili waandamane? Watoto wadogo wanaweza kuandamana? Alafu jambo la mwisho kwenye hilo kwa leo, ili niingie kwenye mambo mengine. Tume Bunge la Umoja wa Ulaya limeomba kuingia Tanzania, ambayo ni kamati ya haki za binadamu ya Bunge la Ulaya, imeomba kuingia Tanzania kuja kuchunguza kilichotokea. Mara ya kwanza wakasema, oh, tumeunda tume si nini ya kwetu, wamewaachia, wamemaliza. Juzi wametoa taarifa, wamesema wamewazuia wasiingie kuja kuchunguza. Sasa nyie mnasema mmemaliza uchunguzi, sasa mnaogopa nini mtu mwingine kuja kuchunguza kilichojitokeza? Watanzania tunataka Bunge la Ulaya waruhusiwe kuingia Tanzania na waone kilichojitokeza, wasaidie kuiambia dunia. Sasa nimeona Msigwa, Gerson Msigwa anatoa macho, huyu anaongea kama anatufokea. Sisi sio watoto wako bwana Msigwa. Fokea watoto wako na mke wako. Sisi ni nchi huru. Hakuna nchi huru duniani inayoruhusiwa kuua an innocent civilian. Wewe ni raia wa Katoro, ni raia wa Geita, ni raia wa Tanzania, ni raia wa dunia. Tumesaini mikataba ya kidunia inayohusu haki za binadamu. Kwa hiyo dunia, nataka niwahakikishie, haitakaa kimya kwenye hili jambo, na sisi Chadema tutaendelea kusukuma Ulaya na tutaomba wawafungie misaada, tutakata kila mrija mpaka watakapokubali mambo haya yafanyike kwa uwazi na dunia ione. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza, tunataka mambo haya yachunguzwe, na msituambie sijui nani alifanya. Kwani nani aliyezima internet kwenye nchi hii watu wakauawa? Kuna mtu wa Chadema hapa anaweza kukomandi TCRA izime internet? Natuambie nini bana? Sisi sio watoto bana. Waliozima internet ndio walioagiza watu wauawe. Kwa hiyo hatukubaliani na hiyo ripoti ya Chande pamoja na uovu wake. Samia amesema ile ripoti ni mali yake binafsi. Sasa msimamo wetu wa chama ni kwamba Watanzania wanataka hiyo ripoti iwekwe hadharani ili waone uongo uliomo ndani ya hiyo ripoti. Pamoja na kwamba haikubaliki, haijatumia fedha za Samia Suluhu Hassan, Imetumia kodi za Watanzania. Tunataka iwekwe hadharani, Watanzania wapitie na wajue kilichomo na tuweze kuizungumzia vizuri. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana vizuri? Peoples. Jambo la pili, nchi hii kuna wizi mkubwa unaendelea na Watanzania mnaumizwa, na sisi tumesema hatua ya kwanza ya chama chetu, tumeanza mikutano ya hadhara. Tutakwenda nchi nzima kumobilize na kuamsha chama, na tukiwa na demand free Tundu Lissu na katiba mpya, na tunataka hali ya maisha ya Watanzania irekebishwe, barabara zilizoharibika zirekebishwe, Watanzania watembee pazuri. Ajali zinatokea kila siku, watu wanapoteza maisha kizembe. Hiyo ni hatua ya kwanza, tutazunguka nchi nzima. Tusiposikilizwa, tumesema wazi, tutaenda hatua ya pili, na hatua ya pili ikiwemo maandamano. Na nataka niliweke vizuri hili. Kuna watu wakisikia maandamano wanatishia watu kwamba maandamano, maandamano. Maandamano yameruhusiwa kwa mujibu wa katiba yetu. Maandamano sio uhaini. Uhaini ni mtu kujichagua mwenyewe, kuua watu na kujiweka madarakani. Huo ndio uhaini. Juzi juzi waziri mkuu mstaafu, jaji wa mahakama kuu, mwanasheria mkuu wa serikali iliyokuwa ya waadilifu ya Mwalimu Nyerere amesema Samia Suluhu Hassan alichaguliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hakuchaguliwa na Watanzania. Mlimsikia Warioba? Hamkumsikia? Sasa mkamateni na Warioba sasa. Si kila mtu anayesema anamkamata. Hivi hawa watu wanamtishia mpaka mzee Warioba, mzee wa miaka 92. Nchi iko yani nchi iko inayumba. Msigwa anasema tuko kwenye vacuum. Kwani vacuum ni nini? Bei ya mafuta Tanzania leo kwa lita moja hapa Katoro ni shilingi ngapi? 4,500. Uongo kweli? Kisingizio vita ya Mashariki ya Kati, si ndio wanasema hivi? Bei ya diesel hapa ni karibia shilingi 4,600. Uongo kweli? Kisingizio vita ya Mashariki ya Kati. Kwenye kila lita moja ya mafuta, ndugu zangu wa Katoro, kuna kodi na tozo mbalimbali za serikali 18. Kuna kitu kinaitwa damage cost, evaporation fee, railway levy, sijui ukimwi, vitu chungu mzima. Ukizijumlisha, ukitoa shilingi 100 ya kununua lita moja ya mafuta, ukitoa shilingi 100, serikali inachukua shilingi 35 kwenye shilingi 100. Kwa hiyo ukitoa shilingi 1000 wanachukua shilingi 350. Kwa hiyo kama lita mnauziwa 4,500 wanachukua karibia shilingi 1,700. Ukitoa humo, bei ya mafuta hapa Katoro ingekuwa shilingi 2,000 mpaka 2,800. Leo mnauziwa shilingi 5,000. Na bei ya mafuta ikipanda, maisha yako yanapanda. Bei ya mkaa kuleta mjini itaongezeka, bei ya mchele kuja kuwafikia itaongezeka, bei ya mboga maisha yako yako pale pale, kipato chako hakijaongezeka, bei imepanda. Hawa askari wameongezewa mshahara sijui mwezi gani, walimu hivyo hivyo. Bei ya mafuta imepanda mara tatu zaidi, karibia shilingi 1,700 zaidi imepanda. Lakini mimi niwaulize leo hivi tunavyozungumza, bei ya petroli Uganda ni shilingi 3,645. Uganda hapa, Uganda wanachimba mafuta, sina wao wanachukua Mashariki ya Kati, au mafuta ya Uganda yenyewe yakipita vita inasimama, yanapita, ya Samia yakiwa yanakuja vita inaingia. Bei ya diesel Uganda ni shilingi 3,552 hivi tunavyozungumza. Bei ya petroli Ethiopia Shilingi 2894. Bei ya diesel Ethiopia shilingi 3100. Bei ya petroli Burundi shilingi 3608. Burundi. Bei ya diesel Burundi shilingi 3500. Rwanda hivyo hivyo. Bei ya diesel 3500, bei ya petroli karibia 3000. Sisi bei ya diesel shilingi 4500, bei ya petroli shilingi 4400. Alafu nchi zote hizo nilizozitaja zinaitwa landlocked. Ni nchi ambazo hazina mlango wa bahari. Kwa hiyo mafuta yao yanalazimika kupita kwenye bandari ya Dar es Salaam, yanapewa storage kwenye matenki ya Dar es Salaam, yanasafiri umbali kwa magari. Ungetegemea Rwanda mafuta yawe na bei zaidi kuliko Tanzania. Ungetegemea Uganda mafuta